Mr. T Touch.
Yeah.
E bwana, mimi na maneno mawili, tamu na chungu. Nataka kujua upande wako wa tamu na chungu kwenye mahusiano, unaanza na neno gani?
E bana, mi naanza na chungu. Mimi nilishawahi kuja kuhaso da, nilimwacha mwanamke wangu Songea, lakini nilirudi nikamkuta na mimba kubwa sana.
Na sio ya kwako.
Na yani sio ya kwangu. Alafu kitu kibaya ni kwamba tulikuwa tunaongea kila siku ya Mungu. Sasa nikawa najiuliza, huyu kumbe anaongea na mimi kila siku mpaka narudi hapa Songea, ana mimba kubwa kiasi hiki na ananipa moyo kabisa, "Eh, mpenzi wangu nakusubiri."
Hayachekeshi, lakini tutafanyeje?
Imagine nilivyokuwa nampenda yule demu, lakini nilivyokuwa nampenda nimekutana naye ile mimba nilikuwa sioni. Yani angeniambia tu baby, tuanze maisha mapya, achana na hii mimba nini nini, yani mimi ningerudia tena jinsi nilivyokuwa nampenda yule demu.
We we, haya tupitishe kwenye tamu sasa, tucheki.
Eh. Tamu nishawahi kupendwa sana, nishawahi kupendwa sana, nilipendwa sana alafu yani nilipendwa afu nikaja nikazingua ikaja kuwa tena chungu.
Mm-mm.
Yani fungu la kukosa, ila nilipendwa sana.
Hiyo ilikuwaje? Hiyo ilikuwaje?
Ah, nilipendwa sana yani mpaka nikawa naona kama ni mapenzi ndo yako hivi. Mi nilianza yani nyimbo za mapenzi ujue zamani mi nilikuwaga sizielewi, mtu akiimba sijui ana enjoy mapenzi, nilikuwa naona bana, nilivyokuja kupendwa yani nilikuwa kila neno la nyimbo ya mapenzi linaniingia kisawasawa.
Mm. Eh. Unaona huu vipi? Ushatoka kutendwa. Unajiona ni wewe.
Nishawahi kupendwa sana, sitaki kumtaja huyo mtu alinipenda sana. E bana, ulinipenda sana, sema ndo kichwa kilikuwa kibovu mambo yakawa mazito.
Ulikuwa unaogeshwa na maziwa nini?
Ah bana, yani nilipendwa, nilikuwa napewa kila kitu yani e bana, imagine yani mimi nilikuwa kulala saa 2.
Zingatia hapo, kila kitu alikuwa anapewa kila kitu.
So hivyo navyomaanisha wewe,
Sasa mimi nimemaanisha.
nakwambia yani unajua kupewa kila kitu, ile kila kitu kwa wakati, unalala kwa wakati, unakula vizuri, unavaa vizuri, unajua hiyo situation kwenye mapenzi inakuwaga ndo hiyo ambayo ukiachika unachanganyikiwa.
Mm.
Unajua kuona mtu anaongea peke yake njiani.
Kwa hiyo penzi bado lipo.
Da, chungu baba. Hai, majununi.